Mokolo ya mine
Tuliweza kuongelea kukomala ya mwanadamu na Kristo.
tolongaki kosola mpona kokola ya mwana moto na Kristo.
Haleluya.
Amen.
Ya ba homme de valeur sawe,
Ya bato ya valeur lokola yo,
ya ba femme de valeur sawa wewe.
ya basi ya valeur lokola yo.
Haleluya.
Amen.
Wale walikamata misingi yao kuwa Yesu, Yesu kuwa misingi yao.
Bao bazwaki Jésus Christ lokola source na bango.
Tulisema hivi, mara mingi yenye inaachaka sie ba chrétien tunatoka mu Kristo iko mapoi fulani fulani.
Tolobaki boye, ngonga ebele oyo etikaka biso ba chrétien tobima na kati na bokristo eza bapo esongolo.
Kitu ya kwanza banatuaminishaka Yesu, me habatuoneshe namna tunaweza panda naye.
Eloko ya liboso, balakisaka biso Jésus Christ, balakisaka biso te lolenge nini tokoki koévoluer na ye.
Kuya kwa Yesu anakuita uamini, ubatizwe.
Yake epa na Yesu, azobenga yo, ndimela ye, ozwa baptême, esili wana.
Point. Kishabatiziwa unaendelea na maisha.
Après kozwa baptême, okontinue na vie.
So unaendelea na maisha, ulikuwa na mokoto yako ya propre 3 mois, ile moya tu 6 mois haupate ingine, kope zimefungiwa, benye banakuita ni balevi benzako, haukwake tena mlevi, utapata kope yaye.
Ntango ozokontinue na vie, ozalaki na mokoto na malamu 3 mois, moko wana kaka 6 mois moko wana, oza na mosusu, bakope esekanga ye, boyo bazobenga yo eza bameli masanga baninga na oza susu momeli masanga te, okozwa kope ndenge nini?
Sasa unakuta umekuwa bloqué na hii maneno yangu ya Mungu, nishakaomba sione kitu, baniache Pasteur, mie masiku hizi nilienda kwanza kushamba, mimi nenda tafuta juu ya nini?
Ntango okuti okomi bloqué, bamakambo na bango ya banzambe, nasi nasambela, nazomona eloko te, batika ngai. Pasteur, ngai mikolo oyo nakenda na zamba, nake koluka. Mpona nini?
Hawakukuonesha maisha ya Ukristo ni vi.
Balakisaki yo te. Vie ya bokristo eza vie.
Maisha ni wakati ya mwanadamu ambaye anapitisha chini ya jua kwa kuweza kutafuta kusurvive.
Vie ya bokristo, vie eza ngonga ya moto bazolekisa na se na moi mpona kolonga ndenge ya kobika.
Ile ndiyo inaitwa maisha.
Wana bazobenga ngo vie.
Na wakati tunasema Ukristo ni maisha, maana yake ni kusema ni mapito.
Ntango tozobenga bokristo eza vie, eza koloba eza bisika kolekela.
Umechagula mzuri ndio, lakini nitakwambia hivi, mapito haitakosa ndani ya njia ya Ukristo wako.
Osi oponi malamu, me nakoyebisa yo boye, bameloko nyonso, baproblème ekozanga te na kasi na nzela ya bokristo, me oza victorieux.
Me uko mshindi. Tuko na mshindi mmoja hapa asubuhi ya leo.
Est-ce toza na victorieux moko na ntongo lelo?
Pepea, pepea, pepea Bwana.
Apepa mpona lokumu na Nzambe.
Sema oh Yesu we.
Loba oh Yesu e, oh Yesu e.
Oh Yesu we. Pendwa, maisha ya Ukristo uko hivi.
Bien-aimé, po vie ya bokristo eza boye, osi obikisami,
Umeokoka. Inaomba tukuoneshe namna unaweza ishi après wokovu.
esengeli tolakisa yo lolenge okoki kobika après kobikisama.
Ulikuwa na kunywa pombe.
Ozali komela masanga,
Beba alikuwa anakupatia kope ni balevi.
oyo baza kopesa yo kope eza bameli masanga.
Unajua nini niko na kuexpliquer mimi nishakaishi.
Oyebi oyo nazo expliquer yo, nga nabika yango.
Nilipita mvi moya ndio ananiambia hakunyake tena donc haiko pire.
Nalekaki na vie moko, bazosanga yo omelaka susu te, oza camarade na biso.
Mimi naambia mnapata operation hamuniambia niko bien place.
Nalobi bozwi opération, bayebisi nga te naza sur place.
Ase unaonekanaka tena.
Balobi eske omonaka lisusu
Wende pweno makanisa kanisa kwa onekanake tena.
yo depuis okenda baéglise église wana omonaka susu.
Or tulionana naye bien mchana.
Et pourtant tomonaki peut-être na moi komona na oyo azoloba eza kwenda komela mwa quelque chose elongo, mais vie ebendani.
Kuonana yeye anasema ni ya kwenda changia pombe fasi moja. Kisha maisha yanakokotana. Sio na shida nako na watoto 5 ya kukulisha.
Ntango okoti na échec, oza na libumu sengi ya koleisa,
Hakuna show utarudilia tu.
oza na choix te, okozongela.
Sasa inaomba kufanya nini?
Esengeli kosala nini, bien-aimé?
Kitu ya kwanza inaomba kukufundisha Yesu ni nani.
Eloko ya liboso, esengeli kolakisa yo Yesu aza nani.
Njenye tulifundisha.
Yango nde tolakisaki, tolobaki eloko ya liboso, ntango moto abikisami, okomiyeba soki okomi nani.
Tukasema kitu ya kwanza, wakati mtu anaokoka, ujijue kama umekuwa nani. Haleluya.
Amen.
Ujijue kama uko nani.
Omiyeba soki oza nani.
Uko mtoto wa Mungu.
Oza mwana na Nzambe, Nzambe aza na kati na yo, yo mpo oza na kati na Yesu, mpe Yesu aza na kati na yo.
Mungu iko ndani yako. Uko ndani ya Yesu na Yesu iko ndani yako. Hata uko na shida, shida haiko yako.
Ata oza na problème, problème eza ya yo te, parce eza yo te nde ozobika, Yesu azobika na kati na vie na yo.
Juu haiko wewe ndio unaishi, lakini Yesu anaishi maisha yako. Acha asubuhi ya leo yale yote ilikuwa vita juu ya maisha yako, Yesu mwenyewe ipigane.
Tika na ntongo na lelo, oyo nyonso ezalaki bitumba mpo na vie na yo, Jésus Christ moko abunda yango.
Yeye anaitwa l'Eternel, l'Eternel des armées, Bwana wa vita, apigane vita kwa maana wewe unamwaminia, hauna tumaini ingine.
Ye bazobenga ye Éternel, bazobenga ye Nzambe ya bazobenga ye Nkolo na mapinga, abunda bitumba mpo yo ondimeli ye, oza na elikya mosusu te.
Mchana ya leo pokea neema.
Na moi na lelo, yamba libiko Jésus Christ.
Onone vita haiko yako.
Bitumba eza ya yo te.
Jua iko Yesu la ameniita
Oyebi ete Jésus Christ asi abengi yo
mumaisha kuacha usharati juu ya kupata pesa.
na Charge na ngai.
Haleluya.
Amen.
Kitu ya pili ambaye anafanya Yesu ndani ya maisha ya mwanadamu, anasamehe dhambi yote, hapana nusu.
Eloko ya mibale oyo asali Yesu na kasi na vie ya moto, azolimbisa masumu nyonso, ndambu te.
Haleluya.
Amen.
Yote nasamehewa.
Nyonso alimbisa.
Kitu ya tatu, anakupatia uzima wa milele.
Eloko ya misato, apesi yo bomoi ya seko.
Uzima kwanza.
Apesi yo bomoi nanu.
Uzima ni nini?
Bomoi eza nini?
Tunasemaka uzima ni mali.
Tolobaka bomoi eza biloko.
Haleluya.
Amen.
Uzima ni mali.
Balobaka bomoi eza mbongo.
Lakini ukaangalia partie yenye na rate muokovu wako,
Mais soki otali partie oyo eraté na kasi na lobiko na yo, eza partie ya finance eraté na lobiko na yo.
partie ya finance ina rate muokovu wako, haulewake tena, hausharatikake tena, hauendake nani pale pabaya.
Omelaka no lisusu, osaka no lisusu kindumba te, okendaka so na baquartier te.
Lakini pesa haibane mkono.
Mais awa nde ezosimba mbongo, ezosimba maboko.
Utajiuliza juu ya nini?
Okomituna ndenge nini?
Mie
O ngai, ah, eza ta faute ya Jésus,
haiko hata faute ya Yesu, iko faute ya mwenye alikupokeleshaka Yesu.
eza faute ya moto ayambisa yo Yesu.
Hakukufundisha vile kutembea na ule Yesu.
Alakisaki yo te lolenge ya kotambola na Yesu wana.
Unajua watoto wa Israeli, ce qui m'a marqué beaucoup iko Joseph.
Oyebi bana ya Israele, eloko oyo emarkaki nga makasi eza Joseph.
Biblia inatuambia balimujishaka niko na 14 ans.
Bible elobi batekaki ye ntango azalaki na 14 ans.
Bandugu wake banamujisha.
Bandeko ne bateki ye,
Me anenda patikana mumuji ya batu, akalinda umungu wake
mais ake kokóma na mboka ya bato, agardaki bonzambe na ye ata na kasi na problème.
hata ndani ya shida. Alikuwa anajua kwamba l'Eternel pourvoira à mes besoins.
Azalaki koyeba ke Nzambe akosala kaki na kaka na bosenga na nga, parce que alakisamaki kobanda bomwana.
Kwa maana alifunzwa tangu utoto. Lakini sie tunapokea Yesu, habatufundishe vile Mungu kwa Jehova Jireh,
Mais biso tozoyamba Yesu, bazolakisa biso te ke Jésus Christ aza Jehova Jireh,
habatufundishe gizi kwa Jehova Shama,
bazolakisa biso te ke aza Jehova Shama,
habatufundishe gizi kwa Sabaote.
bazolakisa biso te ke aza Sabaoth.
Ile yote nomba mwenye alikupokelesha Yesu akuwe na shaka iishi, hata kuambia Yesu anaponyeshaka na haya ponaka.
Eloko nyonso wana esengeli moto ayambisaki yo Yesu azala bikaki asi abika yango. Akoyebi biso te ke Nzambe abikisaka ye, ame ye abika nanu te.
Mimi nasema kama eglise mingi kwa eglise évangélique,
Nalobaka église ebele eza église évangélisation.
mkuye kwa Yesu, mkuye kwa Yesu.
Boya epai ya Yesu, boya epai ya Yesu.
Lakini Yesu tunaenda naye namna gani?
Mais Jésus Christ tozotambola nde ndenge moto eza moto.
Moto ni moto. Unaiuzaka wanakwambia habaingizake deuxième na ubane embrayage.
Moto eza moto. Ntango osombaka yango, balakisaka yango ndenge ya kotambwisa.
Haleluya.
Amen.
Banaweka na notice.
Batiaka notice, ata micro naza batiaka papier na kati
Hata hii micro niko nayo, banatiaka papier ndani kuonesha mode d'utilisation ya micro.
kolakisa lolenge nini ya kosalela yango,
Mode ya marche ya mwanadamu chini ya jua
lolenge ya kotambola ya mwana moto na se na moi.
ni Biblia.
Eza Bible, eza Bible, nyonso eza na kati.
Ni Biblia. Yote iko ndani. Niliona mtu mmoja ambaye alichambiwa.
Namonaki moto moko oyo afingamaki.
Haleluya.
Amen.
Unajua mtu wakati iko ndani ya shida, unaweza muona unasema analewa, lakini niko na uchungu ya maisha.
Oyebi moto ntango aza na kasi na problème, okoki komona olobi ameli nde masanga, mais peut-être aza na problème, aza na pasi ya vie.
Kama wewe huyakutanaka maisha uchungu, nyamaza, nyamaza, tulize.
Yo soki okutana kasi na vie na yo pasi te, fanda kimia, tuna biso, tuna biso pasi ya vie.
Tulize uchungu ya maisha. Unaangalia hakuna mbele, hakuna nyuma, muyomba haiko, tate haiko, hakuna mwana kujua mwingine ya batu, nani atakusikia?
Otali, oza na liboso te, oza na nsima te, noko aza te, koko aza te, eza na moto ayebi yo te. Na kasi na mokili ya bato, nani akoyoka yo?
Unaangalia uchungu, mtu anakuona uvyeko anajisema hako bwana, hajue uchungu gani kunapitia.
Otali pasi, moto atali yo. Papa azomilobela kaka ye moko, ayebi te pasi nini ozomona.
Ndani ya uchungu banafanyaka nini?
Na kasi na pasi wana basalaka nini?
Wewe unajua banakimbilia kama muyomba.
Yoyebi ke bakimelaka noko.
Hauna revelation ya Yesu Kristo ndani ya maisha yako.
Oza na révélation ya Jésus Christ te na kasi na vie na yo.
Ushakaamini tu, inaishia pale.
Ozondimela kaka, esili nango boye.
Na kazi baanza iponda.
Mosala bakomi mpe kobebisa yango.
Dawa ilikuwa kanachunga hivitu yako,
Yo eloko eza kobatela biloko na yo, osi oyambi Jésus, esengeli évoquer puissance oza likolo na makisi wana.
ushapotea Yesu. Sasa il faut uevoke puissance ya ile ile dawa. Kuko ma principe sasa.
Eza baprincipe esika principe esengeli balakisa yo, mais balakisi yo te.
Principe ndio bakuonesha. Habakuonesha. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana tulisema ya kwamba ni ya maana kuweza kupanda kiroho.
Yango tolobaki ete eza motuya kolonga komata na molimo.
Ndani ya kupanda kiroho kisha wokovu,
Na kasi na komata molimo après lobiko, eloko ya liboso
kitu ya kwanza ni meditation ya parole de Dieu.
eza kofanda mpe kotanga liloba na Nzambe.
Mungu anaongeaka na sie kupitia neno yake.
Nzambe asolaka na biso kolekela liloba na ye.
Haleluya.
Amen.
Nitakwambia Biblia inasema hivi.
Nakoyebisa yo, Bible ezoba boye,
Inasema kondolo inasikiaka mchungaji kondoo.
Alobi mpate eyokaka mongongo ya mobateli nango.
Haleluya.
Amen.
Mie na wewe hatuko bakondolo ya Yesu.
Nga na yo toza bapate ya Yesu te.
Acha nikuexplique kidogo musanse gani mimi naongelea.
Tika na expliquer yo moke na sens nini nazosolela.
Wakati banaongelea kondolo ya Yesu, iko 12 apôtres de Jésus.
Ntango bazosola mpona mpate ya Nzambe, eza basali na Nzambe, bayekoli na Nzambe 12
Njo makondolo, kwa maana alipanaka raporo kwa Baba,
nde bapate na bapesaki rapport epa na papa.
akamwambia Baba, sikupoteza hata mmoja yao wale ulinipatia,
Alobi papa, nabungisaki ata moko te na baoyo opesaki.
ila mmoja tu, Yuda Iskarioti, aliyetimiza kutaka yako chini ya jua.
Po eza kaka moko oyo babengi Juda asalaki volonté na yo na se na moi.
Wakati Mungu anataka kuongea na mie na wewe,
Ntango Nzambe alingi asola na yo mpe na nga, asalaka liloba na Nzambe.
anatimiziaka parole de Dieu. Alléluia. Kwa maana sauti yenyewe wewe utasikia itatokana na neno yenyewe uko nasoma.
Amen. Parce que mongongo oyo okoyoka emaka na parole ozotanga.
Ndani ya kumedite parole muko unabii,
Na kasi na koméditer liloba na Nzambe, eza na prophétie,
kunakuwa ma message, kunakuwa na qu'est-ce qu'on dit, kunakuwa ma orientation.
eza na message ya Nzambe, eza mpe na baorientation na kati.
Ndani ya shida yenye uko ndani.
Na kasi na problème oza na kati.
Nilisemea mtu mmoja anaitwa Ana, alikuwa amekuwa oppressé na kukosa mtoto.
Nalobaki mpona motu moko abengi ye Ana, azalaki asi akomi na pasi mpona kozanga mwana.
Ndani ya shida iko ndani ya kanisa.
Na kasi na problème eza na kasi na église, moto na Nzambe alobi te mwana mwasi asi ameli masanga.
Mtu wa Mungu akasema hata huyu mwanamke amelewa. Anaambia wewe paka lini?
Alobi boye po ti mokolo nini?
Unajua huzuni yenye mtu kona inaweza kufanya na mwenyeko pembeni yako, kama haiko connecté en esprit, ashinde kujua mateso yenye kunapitia na kutaksia yenye napenda.
Oyebi mpasi oyo moto aza nango ekoki kosala moto aza pene na yo, soki aza connecté te na molimo, azanga koyeba mpasi ozolekela mpe ataxi eloko alingi.
Mlevi Ana walimonaka sawa mlevi, lakini alikuwa na uchungu ya kukosa mtoto.
O momeli Ana bamonaki ye lokola momeli, me azalaki na mpasi ya kozanga mwana.
Akamwambia mtumishi wa Mungu, sijilevi hapana, nimefanya siku 3 bila kula bila kunywa, niko najiombea.
Abaki mosali na Nzambe, nameli masanga te, me nasali 3 jours sa kolia sa komela, nazosambela, mpasi ya kozanga mwana esi etungisi ngai.
Uchungu ya kukosa mtoto imenisumbua. Mtumishi akasema,
Mosali na Nzambe alobi
nimekosa ufunuo.
Eli alobi nazangi révélation.
Pokea yenye iko haja ya moyo wako.
Yamba oyo eza posa motema.
Acha mchana ya leo Bwana mwenyewe anajua haja ya moyo wako, akupatie haja ya moyo wako.
Tika na moi ya lelo, Nzambe oyo ayebi posa motema na yo apesa yo posa motema na yo.
Acha mchana ya leo Mungu akupatie haja ya mkono yako.
Tika na moi na lelo, Nzambe apesa yo posa maboko na yo.
Mungu akupatie haja yako.
Nzambe apesa yo posa na yo.
Au nom de, au nom de.
Jésus Christ, Jésus Christ.
Unajua mimi naweza jua shida yako,
Oyebi nga nakoki koyeba problème na yo,
lakini siwezi jua profondeur ya shida yako saa Mungu.
me nakoki koyeba bozindo ya problème na yo te lokola Nzambe.
Na ndio maana wakati mwanadamu anaombaka anafikaka mwisho wa maparole.
Yango ntango mwana na moto akelaka, akomaka na suka baparole.
Mishambia Mungu anibariki, anipatie franga ya nyumba.
Nasi nayebisi Nzambe apambola, apesanga mbongo ya ndako.
Nimeomba pendant un mois
Nasi nasambeli pendant un mois, nazozwa eyano te.
sipate jibu, ninaacha maombi.
Awa nasali, natiki na nga prière.
Eske uko si mwile un mois Mungu hayakujibiaka?
Est-ce que oza sûr na ema wana Nzambe ayanola nano te?
Kwa maana Dieu parle d'une tantôt d'une manière d'une autre.
Parce que Nzambe alobaka na d'une manière tantôt d'une autre.
Kama hauwezi kusikiliza sauti ya Mungu, kama habakufundisha sawa Eli, sawa Samuel mbele ya Eli,
Ah, soko oyebi te mongongo na Nzambe ekolakisa lokola Samuel liboso ya Eli.
utasema Mungu hayakujibiaka.
Ah, okoloba Nzambe ayanola nano.
Na sauti yenyewe Mungu anatimizia
Mpe mongongo oyo Nzambe asalelaka mpona kolonga kosolola na yo eza mosali oyo aza pene na yo, kolekela liloba, kolekela révélation.
kwa kuweza kuongea na wewe ni mtumishi ambaye yuko karibu na wewe, kupitia neno, kupitia ufunuo. Haleluya.
Amen.
Juu unaona wakati yenyewe Mungu alitaka Samuel,
Ntango Nzambe abengaki Samuel,
Samuel alikuwa anasikia ni sauti ya mtumishi Eli njoo kuna mwita.
Samuel aza koyoka mongongo ya mosali na Nzambe Eli nde azobenga.
Or na ni Mungu njoo kunaongea naye.
Et pourtant Nzambe nde azali kosolola na ye.
Saa zangu zinakuwa kidogo.
Ngonga na ngai ekomi moke.
Tuongelee yenye ambayo tutaongea mchana ya leo.
Tosololi mpona oyo tolingaki tosolola moi na lelo.
Inabidi tuwe na umoja.
Esengeli tozala bomoko.
Mimi nataka nikupatie difference.
Nalingi napesa yo différence,
Kwa maana jeudi, vendredi
parce que j'ai dit vendredi
tunakuwa na mafundisho ya Biblia.
tozalaka na enseignement ya Bible.
Haleluya, kukuonesha valeur yako
Amen. Kolakisa valeur na yo
na ndani ya shida unaweza kuomba namna gani.
na kasi na problème okoki kosambela
Tunaivaka kwanza 6h juste mpaka 7h.
Tosala yango de 6h à 7h.
Hii masiku atuingiake tena 1h.
Mikolo tozokɔta 1 heure avec Jésus te.
Tuko naingia tu 6h juste 7h tunaachia pale na tumefundishwa.
Tozokota de 6 heures juste à 7 heures juste, tosukeli wana. Wana tosi tolakisami.
Mimi nasema Mungu abariki bale biko naonekana kumatina.
Nalobi